Video hizi za TIFFAH akiwa na mdogo wake NASIB JUNUOR, mtoto wa Tanasha Donna, zimekuwa kivutio kwa wengi sana huko mtandaoni. So zimepostiwa kwenye peji yake ya Instagram, TIFFAH hapa akiwa na NASIB JUNUOR. Nasib ni mdogo, so anamsimamia Nasib ale chakula.
TIFFAH is taking care of his young brother. TIFFAH, she's so kind.
Unamsikia hapo Diamond Platnumz akimsifia mtoto wake TIFFAH kwamba she's so kind. Ana moyo wa kujali pia, anamjali mdogo wake na kumsimamia hakikisha kwamba anakula, kwa sababu ukiangalia TIFFAH akili yake imekomaa mapema sana. Kama unakumbuka kuna siku nimekuwekea story hapa, alikuwa akimzingua Nilan, unaogopaje kuku? Like namna ambavyo ana take care mdogo wake, utaelewa kuna ukuaji fulani, ana act kama dada kweli kweli. So hiki kinachotokea hapa akijaribu kumsimamia NASIB JUNUOR ale, like ni ile kuonyesha upendo kama dada na kuonyesha kiasi gani kwamba amekuwa mkubwa, au sio? So hii ni video ambayo watu wengi sana wameipenda kiukweli baada ya kupostiwa kwenye akaunti ya TIFFAH. So kuna huyu amekuja kuandika TIFFAH is taking care of his young brother. Mwingine kaandika who taught this girl that she is a big girl. Mwingine ameandika Kiingereza ya Diamond ikifika angani inapulizwa na upepo inakuwa haieleweki. So huyu anakejeli Kiingereza cha Diamond. Of course kuna makosa hapo. Kuna sehemu anasema TIFFAH she's so kind. She na TIFFAH, like unawekaje maneno mawili yote yanamaanisha jinsia hiyo moja, like unaelewa vizuri. Kuna makosa yamefanyika hapa, but ndio hivyo, Diamond Kiingereza sio lugha yake, kwa hiyo uweze ukamlaumu hata siku moja kwa kukosea, au sio? So mwingine ameandika watoto wakishua hawana hata gubu wala makasiriko, njoo kwetu utuletee watoto wa mama mwingine, tutakavuta mashavu mpaka yaishe. Umaskini na roho mbaya ni ndugu, ona watoto wa wenzako hawana tabu. Mwingine kaandika kudos to ZARI, she has pure heart, she is raising her children with good personality, principles and love. Anampongeza ZARI kwa kuwalea watoto wake vizuri. T is playing a role of a big sis very well. Mwingine ameandika since English our second language, I understand my ninja Simba la Simba. So wengi pia wanakosoa hivyo Diamond anavyozungumza Kiingereza chake hapo. Atki Tanasha Nazari mwingine ameandika dada yake Baba Levo. Baba Levo amesema yeye yuko anataka awekwe kwenye orodha ya urithi wa Diamond kama watoto wa Diamond, kwa sababu anasema Diamond ni baba yake na yeye amekubali kuwa mtoto. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Kwa sababu comments ni nyingi sana kwenye hizi video ambazo TIFFAH amezishare kwenye akaunti yake ya Instagram. Angalia akiwa anamnywesha NASIB JUNUOR hapo, like unaelewa dada anamwangalia mdogo wake, pata hiyo feeling. So it's a good thing kiukweli kuona watoto wao wanapendana, lakini pia kama dada yao mkubwa TIFFAH anawajali wadogo zake. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.